Familia ya Richard Walalaze, ofisa wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA mkoani Arusha, aliyedaiwa kujiua kwa kujirusha kutoka ghorofani, imesema haiamini kama kweli alijirusha. Imeeleza inatia shaka tukio la kifo cha ndugu yao baada ya kuona mwili wake katika chumba cha kuhifadhia maiti kwenye hospitali ya Bombo na kufuatilia mahali ulipokutwa mwili huo hotelini. Familia hiyo imeeleza kuwa imejikuta ikiwa na maswali mengi yasiyo na majibu, hivyo inasubiri taarifa ya uchunguzi wa mwili itakapotolewa na serikali. Msemaji wa familia hiyo, Mchungaji Godfrey Walalaze, ambaye ni kaka wa marehemu, alisema hayo wakati anazungumza na wanahabari akiwa katika hospitali ya Bombo. Alisema mazingira ya kifo cha ndugu yao yanatia shaka iwapo ni kweli aliweza kujirusha kutoka ghorofani au la. Na tukimnukuu anasema, tumechunguza mwili tunapata shaka, sababu ukiacha kovu kichwani mwili wote hauna mchubuko wala hakuna kiungo chochote kilichovunjika, lakini hata pale hotelini ulipokuta mwili na michirizi ya damu inatupa maswali mengi mno, alisema Walalaze, ambaye ni mchungaji wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Kaskazini Mashariki. Alisema mipango ya mazishi itategemea taarifa za serikali kuhusu uchunguzi utakapokamilika, na anasema tunaweza kufanya mazishi siku ya leo Mlalo wilayani Lushoto, lakini itategemea na taarifa za serikali kuhusu uchunguzi wa kifo cha mdogo wangu, alisema Walalaze. Tukio lake habari zilipopatikana juzi na kuthibitishwa na kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Henry Mwaibambe, mtumishi huyo alijirusha kutoka ghorofa ya pili hoteli ya Ocean Breeze jijini hapo usiku wa kuamkia juzi, na inaelezwa alikuwa amepanga chumba katika hoteli hiyo tangu Julai 16 mwaka huu. Mfanyakazi wa hoteli hiyo aliyeomba kuhifadhiwa jina lake alisema Richard alipanga chumba namba 124 kilichopo ghorofa ya pili kilichokuwa jirani na cha mtumishi mwenzake wa TRA. Alisema walimtilia shaka Richard kwa kuwa tangu jioni alisikika akizungumza kwa sauti kubwa akiwa chumbani kwake akisema anaogopa. Alidai mwili wa Richard ulikutwa asubuhi na mfanyakazi aliyekuwa akifanya usafi hotelini hapo ukiwa chini usawa wa dirisha la chumba chake, jambo lililoashiria kuwa alijirusha. Tulikuta mwili ukiwa na kovu kichwani na damu nyingi, alikuwa amevaa fulana na jeans. Mlinzi hakueleza kama alisikia kishindo au la, hata sisi hatuelewi nini kilimtokea, alisema mtumishi huyo. Alidai tangu alipowasili hotelini hapo alikuwa akisikitika kwamba hana raha kwa sababu siku chache zilizopita alifiwa na baba yake mzazi na mkewe ambaye ni mjamzito yupo chumba cha wagonjwa wenye uhitaji wa uangalizi maalum maarufu kama ICU. Hata hivyo, mchungaji Walalaze alisema mdogo wake hakuwa ameoa wala hakuwahi kuwatambulisha kama na mchumba. Kamanda Mwaibambe hakupatikana katika kuzungumzia zaidi, uchunguzi pia unaendelea. Hata hivyo, juzi aliahidi kutoa taarifa utakapokuwa umekamilika. Meneja wa TRA mkoa wa Tanga Thomas Masese akizungumza na waandishi wa habari alisema Richard alikuwa miongoni mwa maofisa wa mamlaka hiyo waliokuwa jijini Tanga kwa kazi maalum, na sisi hapa hapa tutakuletea mwendelezo wa taarifa hii pale ambapo tutazikamata taarifa. Hii ni Mwanahabari Digital.